Hakaman.
Bye.
Hakaman. Upo man?
Ipo
Kuna mtu anaitwa Vasily Nebenzia. Huyu ni balozi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa. Huyu bana ndiye aliyeanza kuamka kuongea. Akasemaje? Akasema Marekani inamimina mafuta kwenye moto. Inamimina mafuta kwenye moto kwa kufanya hujuma za anga zenye hatari ya moja kwa moja kwa amani na usalama wa dunia, mbali na kudumisha jukumu kuu la Umoja wa Mataifa. Aliongea Bwana Vasily Nebenzia huyo. Akaongezea kwamba Marekani imezishambulia Syria na Iraq kwa mara nyingine tena. Mashambulio hayo ya mabomu yamedhihirisha dhati ya sera za kiuhasama za Marekani Mashariki ya Kati. Yaani anaposema Mashariki ya Kati yanamaanisha Asia Magharibi. Akasema na mapuuzo ya Washington kwa sheria za kimataifa, kwamba sasa Marekani inapuuza sheria za kimataifa. Bwana alipotamka hivyo bwana, akaamka hapo hapo, akaamka balozi wa China bwana. Huyu balozi wa China anaitwa Zhang Jun. Akasema bwana wewe bwana balozi wa Urusi unachosema ni sahihi. Akasema hakuna shaka hatua hizi za kijeshi za Marekani zinachochea mgogoro mpya katika eneo, sambamba na kushadidisha migogoro iliyokuwepo. Akasema huyu Marekani huyu ndo anayeleta shida duniani huyu. Sasa kilichotokea bwana, huyo Mchina alipomaliza akaamka Muirani. Akaamka balozi wa Irani wa kudumu Umoja wa Mataifa. Huyu anaitwa Amiri Saidi Iravani. Akasema isi ndugu zangu Warusi na Wachina, mlichoongea ni kweli kabisa, kwa sababu mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani dhidi ya Iraki na Syria ni kinyume cha sheria na ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na inakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa. Basi balozi wa Marekani alibaki ametoa macho pale, akakosa hata la kusema. Yeye alipoamka, badala ya kujibu hoja, akaanza kuishutumu Urusi na Ukraine. Akasema bwana, hiyo vita ya Ukraine inabidi iishe, na wewe Urusi ndio wa kuvimaliza wewe.
Akakimbia maji.
Akakimbia mada.
Bwana we.
Ilikuwa changamoto kwenye mkutano.
Ya dunia hii.
Salama kwema huko?
Wema.
Bwana, kuna kitu kimetokea Umoja wa Mataifa.
Tena.
Umoja wa Mataifa pamechimbika. Ilikuwa ni kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Huo mkutano uliitishwa na Urusi. Sasa bwana,